YNG, Young Student Legend. Focus. Ulivosimati ukipita mashallah umepepa kabati, vipipi karimati umevitia kwa pochi, una mwendo kustaki. I love you. Wewe manzini mashallah, yani furu ngai ngai. Kwa wale machokodo unawatoa nishai, una pigo za kipwani za vijiwe mtaani, toto mefundwa gayani hutoi siri za ndani. Unanichanganya changanya unavosakata vanga vanga, uko nyuma bana umeniachia kisanga, shepo yako bana inaniteka kijanja, humo ndani bana yani furuma ujanja. Yeah. Nisitaki niwe mbali na wewe mami, ongeza utundu mimi nipagawe yani wewe.
Misitaki niwe mbali na wewe dali, ongeza utundu mimi nipagawe ndani.
Unanivuruga vuruga umbo lako namba 8, furu kujizuga nikitaka tuonane tuonane, ukirukaruka acha maji yasimame yasimame, ukivaa kibukta yani furu mama mame mama mame, unanivuruga vuruga umbo lako namba 8, sinaga mwingine you my one and only, nikupeleke kwa mama kigogo ya kuone.
Hivi kuna sukari?
Wendo my sweet love, I swear I love you baby. Yeah, misitaki niwe mbali na wewe mami, ongeza utundu mimi nipagawe yani wewe.
Misitaki niwe mbali na wewe dali, ongeza utundu mimi nipagawe ndani.
Itiwenge,
Nilivyo simati
itiwenge, mashallah,
wala si mduanzi,
ihe wallah,
navutia kwa pozi
yalla yalla, mara mama
nikitinga kavazi, Mina jichekesha chekesha nikikuona jamani, minafanya umwage wino japokuwa utamani, unadai mimi Filipino kwa rangi yangu jamani, nikikatika viuno kutwa nzima watamani, wendo my baby boy kwa wengine sitamani, ukinichumu kwa shavu presha yapanda jamani, karoho kanashituka ukizamaga kwa ndani, kwa raha ninayopata kuchepuka sitamani baby.
jamani, utamani jamani, nisitaki niwe mbali na wewe mami, ongeza utundu mimi nipagawe yani wewe.
Nisitaki niwe mbali na wewe dali, ongeza utundu mimi nipagawe ndani.
Itiwenge, itiwenge, maidia mama, nakupenda nakwambia, kichepuka nitaumia, oh no no, yani wewe kutwa nzima nakuwaziaga, nikuonge Tanzania, nchi niliyozaliwa, yani baby oh, I love you. YNG, Young Student Legend, Focus. Ulivosimati ukipita mashallah umepepa kabati, vipipi karimati umevitia kwa pochi, una mwendo kustaki. I love you. Wewe manzini mashallah, yani furu ngai ngai. Kwa wale machokodo unawatoa nishai, una pigo za kipwani za vijiwe mtaani, toto mefundwa gayani hutoi siri za ndani. Unanichanganya changanya unavosakata vanga vanga, uko nyuma bana umeniachia kisanga, shepo yako bana inaniteka kijanja, humo ndani bana yani furuma ujanja. Yeah, nisitaki niwe mbali na wewe mami, ongeza utundu mimi nipagawe yani wewe.
Nisitaki niwe mbali na wewe dali, ongeza utundu mimi nipagawe ndani.
Unanivuruga vuruga umbo lako namba 8, namba 8, furu kujizuga nikitaka tuonane tuonane, ukirukaruka acha maji yasimame
Ah. Sasa siku hizi magonjwa ya kusahau.
Bwana, mambo mengi.
Haya bwana, mimi nikutakie baraka, mafanikio mema kuna ufanikiwe.
kuone.
Ndo my sweet love, I swear I love you baby. Yeah, misitaki niwe mbali na wewe mami. Ongeza utundu mimi nipagawe yani
Nisitaki niwe mbali na wewe dali, ongeza utundu mimi nipagawe ndani.
itiwenge
Nilivyo simati
itiwenge, mashallah,
wala si mduanzi,
wallah.
navutia
Karibu.
Asante, asante, asante ndugu yangu, asante. Bana, mimi nimekuja hapa na shida. Bana, nimepewa taarifa kwamba hapa kuna vibarua vinapatikana. Sasa nimekuja kukuulizia kama nataka kupata kibarua.
Pole sana. Hapa kweli tulikuwa tunachukua vibarua. Ila hizi siku mbili kiukweli kazi imesimama.
Oh.
Mhusika mkuu hapa alipata ajali, kwa hiyo alifariki.
Bosi hapa kafariki.
Amefariki kama wiki mbili nyuma. Kwa hiyo kazi hapa imesimama. Mimi nakuja tu kuangalia angalia mazingira tu, lakini kazi hamna. Ila kingine labda hapo nyuma kama hii njia inatokea barabarani, kuna sehemu wanafyatua tofali. Kwa ukienda hapa ni vyema zaidi.
Huku.
Hapa hapa kama unatokea barabarani.
ongeza utundu mimi nipagawe ndani.
Itiwenge maidia mama, nakupenda nakwambia, I love you, nitaumia, oh no no, yani wewe kutwa nzima nakuwaziaga, niko onge Tanzania, nchi niliyozaliwa, yani baby oh, I love you.
Vipi?
Safi.
Kwema ulikotoka?
Hata sio kwema.
Shida? Kwema ulikotoka?
Hata sio kwema.
Shida nini sasa?
Yaani wakati mwingine unaweza ukawaza mpaka ukakufuru yani. Yaani mpaka najiuliza. Sipati majibu. Yaani si balaa, si nuksi, mikosi si mikosi.
Kwa nini unasema hivyo?
Hapa asubuhi nimetoka hapa, nimekuambia kwamba kuna sehemu kibarua kimepatikana, nimepewa taarifa. Lakini nafika pale ninachokikuta mke wangu. Naambiwa mara bosi wa pale muda mrefu alishafariki. Umeelewa? Kwa hiyo kazi hamna. Sasa mpaka nikaa nawaza, sipati majibu. Lakini nikapewa tena, nikaelekezwa tena sehemu nyingine tena. Nikaenda nako pale tena wakaniambia tena hamna kazi. Sasa mpaka nawaza, hivi ni nini? Mbona mahangaiko ni ya kwetu tu? Sielewi mke wangu, yani sielewi. Si hizi changamoto za uchumi ni za kwetu tu.
Ya chakula tu.
Hiki chakula kimetoka kwa shangazi.
Ndio.
Mimi.
Acha bwana hizo.
Kwa hiyo tutoke saizi au?
Ah bwana wewe, kesho mimi nakupitia. Likweli.
Na mimi nikatumia nafasi hiyo hiyo kumwomba mwenyekiti, kwa sababu naheshimiana naye, ni mtu wangu wa muda mrefu. Basi nikamwambia zikija za bodaboda 20.
Asante baba kwa ushauri wako. Nitaufanyia kazi.
YNG, Young Student Legend, focus. Ulivosimati ukipita mashallah umepepa kabati.
Hivi haya maisha ya vibarua kila siku kwa mumeo yatakwisha lini? Na ukimwambia tuachane yaliyopita, Tugange yajayo ndo hataki kusikia kabisa. Sasa kamwambie mimi naenda kumtafutia pikipiki kwa mwenyekiti. Naenda kumwombea, nitaenda kuongea na mwenyekiti anipe pikipiki, aingie barabarani atafute hela. Sawa?
Sawa shangazi, nitaongea naye.
Maisha sasa hivi magumu. Hivi nyinyi kila siku vibarua mpaka mnakomaa. Kwa watoto wadogo mnakomaa kweli?
Mimi shangazi, unajua mtu mwenyewe jinsi alivyo.
Ndio, lakini inabidi na wewe mwenyewe utilie mkazo kuongea naye. Unaongea naye atakuelewa tu. Na kama haelewi basi wewe tena shakuwa nani? Sijui umenielewa?
Sawa, nitajaribu.
Sio utajaribu. Ukaongee naye uniletee jibu lililokamilika. Sio kuniambia utajaribu. Ongea naye sasa hivi maisha magumu. Ukisema utajaribu ndio hivyo kila siku nyinyi vibarua. Na yule unavyomjua.
Tunaweza tukaondokana na umaskini, tunaweza tukapiga hatua katika maisha yetu.
Maua bana, maua. Hivi nikuulize swali. Shangazi anatufanyia hayo, wewe unajisikiaje? Unakubaliana nayo na haya mambo anatufanyia shangazi? Nishakwambia hivi, sitaki kusikia habari za shangazi tena hapa.
Sasa Kabwela, eh? Kila siku maisha yenyewe ndio haya ya shida tu jamani, eh?
Kabla nini?
Kila kwenye kwa shida.
Hapana.
Au na furaha yetu tunavyokaa hivi au? Sasa unaenda wapi?
Shangazi, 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 unaona vitu vingine vya kuongea?
Ambaligwe
Wewe ndio bosi. Ngoja wapi sasa?
Ambaligwe.
Naam. Nini sasa? Kawaida tu. Ngoja kwanza. Wewe ngoja ngoja. Wapi sasa? Ngoja kwanza.
Bwana we. Lini?
Leo na kama siku ya tatu hivi. Toka nimefika hapa.
Ambaligwe ndugu yangu.
Hivi na.
Ubaya huo. Huo ubaya huo.
Hamna.
Ndugu yangu unakuja hata kasema unichukue ukanipeleka kwenye moja ya baridi moja ya moto. Bwana.
Sikiliza nikwambie. Nimekutafuta ndani kama ya siku tatu hivi. Wewe nimekutafuta sana. Lakini sasa ndio kwa kila nikipita huko napita huko. Nikipita huko napita huko. Hey, kweli nakwambia.
Na alisema baba, wale wanaomeremeta wataenda kumeremeta mbinguni.
Ehe. What? Kumeremeta mbinguni. Na. Ndugu yangu wewe.
Ambaligwe.
Kawaida tu vitu kama hivi bwana wewe. Eh?
Bwana. Hiyo ndo mpya hapa. Bwana, tulisaza, tulikunywa, tukalewa, tukamwaga lazi.
Ndio. Wewe.
Mzuka ukipanda na mimi acha hiyo.
Kwa unataka kuniambia kwamba sasa hivi Maua na Kabwela wanaishi pamoja na wanapendana sana.
Raha. Ni raha sana.
We.
Basi vizuri.
Bwana, sasa mimi ukatae nyumbani kidogo, baraka nyumbani.
Nyumbani kwako. Sasa hapa nilikuwa naelekea
Huyu umemtoa wapi huyu nani?
Huyu kijana wangu huyu. Kijana wangu huyu.
Basi na nyumbani basi.
Sawa, haina shida.
Bwana we.
Twende. Mbona ananikwende bwana?
Karibu. Asante bana ndugu yangu. Nakuja bana na shida tena bana ndugu yangu.
Shida tena.
Usinichoke bana, usinichoke ndugu yangu bana.
Lakini ndugu yangu si shida.
Bana we, bana maisha haya ndugu yangu usinichoke kaka.
Shida gani tena?
Naomba bana nisaidie bana unga robo na nani na dagaa kidogo za 400.
Ah, lakini kumbuka ujue ile hujalipa ujue.
Nakumbuka ndugu yangu, nakumbuka. Mimi mwana mwenzako naadhirika na shida ndugu yangu.
Sema sawa. Mimi nitakupa tu dagaa, unga mimi sikupi. Ya Mungu. Labda dagaa. Kwa shilingi ngapi?
Fanya nini ndugu yangu? Nashukuru hata hivyo tu. Nashukuru ndugu yangu, asante sana.
Lakini usiwe tena huyu.
Sijali, sijali. Asante.
Mkunda. Bwana we.
Hata ni Mkunda. Ambie ndugu yangu.
Mimi sawa. Nataka hapa hapa nikwambie tusiende wapi wala wapi. Sawa, ili huyu saa imuume. Kwamba yaani ndugu yangu basi.
Sio kwamba umaskini kwishne.
Umaskini basi.
Oya, twende basi, twende kwa baridi.
Ah, wewe bana siwezi kupeka sasa. Mimi naenda hivi bana, kuna mchongo hapa naenda kumalizia hapo deal kidogo. Si unajua matofali yale. Naenda kumagizia maji. Tutakutana au nini? Tatua. Hapo. Hapo.
Mkunda! Arota ni Mkunda.
Unajua sio kwamba ninavyocheka labda kuna vitu labda nakuwa labda hapana, ila sidharau mtu wala sidharau kitu, ila kinachonichekesha nakumbuka zamani tulivyokuwa tuna hasa, sawa, na walivyokuwa tunahangaika. Unajua katika watu waliokuwa ni wavivu nambari moja ilikuwa ni mimi kwenye upande wa kilimo, lakini nyinyi mlikuwa mahodari sana.
Na mlikuwa mnachapa kazi kweli kweli, mlikuwa mnapata pesa. Sasa kinachokuja kunivuruga kichwa, natafiti kila kitu, sipati jawabu. Mmefeli wapi? Maana hapo ndipo napoumiza kichwa hapo. Mlipofeli ni sehemu gani? Lakini anyway, si tatizo hilo. Mimi labda nikwambieni kitu kimoja, sawa? Mimi nitawasaidia nyinyi ndugu zangu. Kwa sababu nimekuja na bodaboda. Unaelewa? Siwezi kumpelekea mtu mwingine afu nikawaacha nyinyi. Hata unaelewa? Ila ni lazima kesho mje nyumbani kwa ajili ya tuandikishane mkataba. Tunaweza kabizana bodaboda, mweze kufanya kazi.
Ah, limeisha hiyo. Ah, unajua Ambarigwe.
Ndio.
Maisha yanakwenda kwa mwendo wa kupituka pituka. Na sisi unapotuona hapa na mwenzangu huyu tumepituka. Ah, nafikiri kesho tuonane.
Sawa, hiyo haina shida. Ni sawa kabisa.
Sawa kabisa. Siku nyingine yule akae nyuma yako.
Kwa nini?
Ah, amekomaa sana. Naona kama shanza dharau. Zile habari anazofanya Mbarigwe zile dharau.
Umeona eh?
Hawezi si anatucheka vile bana. Anatuchekaje sisi vile?
Mimi nishaliona hilo. Ila unasemaga baniani mbaya kiatu chake?
Ah, cheusi sijui nini sijui.
Kiatu chake ni dawa.
Ah, kiatu chake dawa nimesahau mambo mengi kichwani.
Wewe mwache tu atucheke, lakini sisi tupate tunachokitaka.
Ndio.
Unaelewa? Ila ndugu yangu sasa umenionea hii mwanangu, unajua mke wangu nyumbani kule.
Ah, wewe naye Kabwela bwana. Hii shilingi 100 na hii shilingi 100, 200 tu hapa tunatumia 200 tu. Ah, ndugu yangu. Mimi tukitoka hapa nakupa buku. Buku hapo utamaliza.
100, 200 lakini shiba mimi hapa njaa.
Sawa. Ndio. Sasa ndio nakupa buku, tunasasa gani? Nesa nenda na shiba. Wewe unatumia 200, mkeo anaenda kutumia buku. Mbona acha zako bana. Kabwela. Ndugu yangu. Ambarigwe ashafika. Kuwa makini naye. Kuwa makini na kabisa. Kwa sababu yule ataanza chokochoko kwa Maua.
Umeona?
Ataanza kukufuatafuata yule.
Umeona?
Kwa sababu wewe si ndio uviwe tena? Si ndio ulimchukulia. Lakini wewe pia yule ni wa halali yako, umemuoa. Umefanyaje? Umemuoa Maua. Ndugu yangu.
Mimi ndio maana nasemaga Mkunda eh. Wewe ndio mtu rafiki kabisa wa ambaye unanielewa mimi. Rafiki yangu wa damu.
Yule achana naye sana.
Nakuelewa sana ndugu yangu, asante.
Ndio kama hivyo, Maua akawa hasikii, hasikii Maua. Nimeongea naye, lakini Maua hakutaka kunielewa. Maua na Kabwela, Kabwela na Maua. Na wakati Kabwela wenyewe Kabwela tu kama jina lake, hana mbele hana nyuma. Maisha magumu, maisha magumu. Kabwela hajui kujitafutia kazi, Kabwela hajui lolote. Ananizeshea tu mwanangu. Mpaka anakomaa shangazi yangu. Msichana matokeo yake kaa kama kibibi.
Kwa kosa langu mimi. Lakini shangazi. Lakini si nilikuachia kazi. Kwa nini kushinda? Kwa nini kushinda?
Najua kama uliniachia kazi. Ila sasa nyumbani hapa naweza nikamlinda. Na Maua kama Maua Hanisikii, hanielewi. Akitoka hapa akaenda kisimani kwa mashoga zake, ndo huko alikokutana na kabwela wake.
Ah. Ongea.
Wewe utakuja leo.
Basi yule jamaa yule jana umempa pikipiki ametamba mtaani yule.
Ah.
Yule nani anaitwa yule jamaa mwenye kitambi kama kichuguu yule.
Ah, Black.
Black. Mimi nikakaa kimya, nikajua wewe leo si unatusaini na si unatugaia.
Eh. Eh.
Hata mimi nacho nani na mimi mkono wangu, si unajua. Kwa hiyo nitakaa hivi kama nani kindekindeki.
Eh. Eh.
Kabwela acheka.
Ah, ndio. Kwa mimi na imani kwamba kila kitu kitakuwa kiko sawa na kitaenda kama kilivyopangwa. Sawa. Halo. Naomba dakika moja. Dakika moja, dakika moja. Okay. Huyu jamaa wangu.
Natoa mjini hao.
Ah, najua biashara huyu. Na biashara ya magari huyu jamaa. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi na imani kwamba kila kitu kitaenda kama tulivyokipanga, na vile vile ninatoa hivi kwa sababu inatakiwa mwanaume kwanza uwe na kazi ili utimie kuwa mwanaume kamili.
Ndio
Lakini bila kuwa na kazi unakuwa hujatimia kuwa mwanaume kamili.
kabisa. Kwa mweupe.
Na vile vile ina maana kwamba natoa hivi ni kwa sababu tu ya Maua. Unajua Maua ni mwanamke mmoja mzuri sana, alafu mtulivu, mstaarabu na mwelewa na mwenye kumvutia kila mtu, na hata mnaweza kusababisha hata wewe ukamsaliti mwenzio kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo kwa kitu kama hiki, kwa upande wangu mimi waga naviona vitu vya kawaida, alafu waga sipendi wala sihitaji anyanyasike mtu kama huyo, unaelewa? Na vile vile ina maana kwamba anakuwa ni mtu mwenye kujitambua, na akishasema la kwake basi la kwake ndio linalokuwa. Kwa sababu Maua anataka ale, anatakiwa avae, inatakiwa apendeze, hataki kuwa na shida. Na vile vile tutambue kitu kimoja kwamba hawezi ukala wala kuvaa bila kuwa na pesa, hataki kuombaomba. Na vile vile ina maana kwamba huyu mtu kwa jinsi ninavyomthamini na kumheshimu na ninavyompenda hastahili kula dagaa.
Jamani hapo sasa hao wameshikana. Tatizo ni
My brother.
hii dharau. Dharau. Angalia, huwezi kuibadilisha nyeusi kawa nyeupe. Huwezi. Kama ndio hivyo tu. Dharau hizi hapa dharau. Haiwezekani bana. Nini bana na mtu wako huyu mrefu mwenye amekomaa sura kama tonge la ugali.
Njoo tumalize kwanza basi. Sasa basi utarudi najua.
Mbili. Rudi ndio tunakuonyesha kwenye chai. Wakabala.
Nimemleta Maua hapa nyumbani mara moja kwanza, akae siku mbili tatu nitakuja kumchukua kwanza.
Eh? Sawa. Ila kumbuka kurudi.
Sawa. Maua, nitakuja kuchukua.
Sawa.
Maua.
Ndio.
Ingia ndani, mimi natoka kidogo ndani kwetu.
Sawa.
Namhitaji Maua. Naomba nitafutie Maua.
Sawa, hilo halina shida. Maua nitamtafuta kivyo vyote vile ninavyoweza mimi. Hakikisha Maua namkuta nyumbani kwangu. Kwa hilo ondoa shaka.
Shangazi yako amedondoka ghafla. Mimi nilikuwa nimepita tu pale, nimekuta mtu kadondoka. Nimeelekezwa hapa ndo kwenu, sijui nikwambia sijui ndo Mkwawe. Nimekuja kuambia shangazi yako anaumwa. Hapa napo, yani hapa napoongea, shangazi yako amedondoka chini. Povu linamtoka jicho kama kapigwa ngumi. Unajua anaumwa? Nikikwambia anaumwa, anaumwa kweli, sio polepole.
Shangazi yangu.
Shangazi yako ndio bwana, kwani nani? Shangazi, si huwa shangazi yako ndio anaumwa?
Sawa baba.
Marahaba. Shangazi yenu gani anaumwa?
Shangazi anaumwa.
Ah. Kwangu ulimwacha nani?
Nilimwacha mke wangu Maua.
Hana shangazi yake kama unamfahamu?
Namjua tu shangazi yake huyo ambaye hata wewe mwenyewe unamfahamu.
Unajua kama kawaida mimi natoka kwenye mihangaiko yangu, sawa? Nafika hapa namkuta mkeo anafagia hapa. Lakini kuna binti mmoja akaja hapa, akaanza kumwambia wewe shangazi yako sio anaumwa, sio kaanguka. Mkeo bila kuuliza ndio kakimbia. Kutamaki yule msichana naye kamfuata. Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa sijaelewa chochote. Ndio maana nimefika nimekaa.
Vipi?
Yaani wewe ndio nilikuwa nakutaka vibaya. Wewe unaanza kumiliki maua. Unaanza wewe kumiliki maua na kuuliza Sasa wenye pesa wamechukua maua.
Hebu niambie Maua yuko wapi?
Wenye pesa zao na vitu kama hivyo unavyoona vitu. Wewe unaweza kununulia mipombe kama maua, unaweza kumiliki maua wewe? Watu wana pesa wamiliki maua. Wenye pesa zao maua sasa anakula mai.
Ungejua jinsi gani ninavyokuchukia. Ungejua jinsi gani sikupendi katika maisha yangu wewe. Na sisi ndio hapa kijijini. Pesa zako zisifanye kila mtu akawa na maisha magumu, sawa? Umetukuta tuna maisha yetu ya furaha. Mimi na Kabwela. Pesa zako umefanya mpaka sisi hatuelewani nyumbani. Pesa zako umefanya mpaka sisi tuko hivi. Kwa nini? Eh? Sikupendi, sikupendi Ambaligwe.
Inatosha Maua. Usijue unavyokaa kimya unaona kama mimi siwezi kuongea. Au mimi siumii juu yako. Mimi naumia. Na huo ni ushindi alionifanyia. Sio kwamba mimi napendezwa na kitu mnachokuwa mnakindana na huyo Kabwela huyo. Kabwela ni mpuzi kwangu, ni mpumbavu. Kanifanyia vitu ambavyo hivyo. Msikilize mpumbavu. Huyu ni mjinga tu kama jinga wengine. Alafu ni mtoto mdogo tunaweza kumaliza muda wote ule. Lakini bahati yako. Na uendelee kuomba Mungu hivyo hivyo. Na uendelee kuwa hai, na uendelee kuwa naye. Usije kuona nilivyokuwa nafanya vitu mimi nimefurahi. Usije kuona nilivyokuwa nakucheka kwa mimi nina tabasamu nzuri sana juu yako. Wewe ni adui kwangu. Ila nikwambie kitu kimoja tu, bahati yako siwezi kuilazimisha ikawa ya kwangu. Ila tambua Maua nampenda sana. Nilimpenda na nitaendelea kumpenda. Maua, najua unaumia kiasi gani juu ya mimi ninavyokuwa nakufuatilia. Ila tambua mimi nilianza kuumia kabla yako wewe. Kabla hujajua kitu chochote kile, kabla hujamtambua hata huyu kwenda kufanya mambo yake ya kigomvi. Unataka kufanya nini wewe? Huna uwezo wa kunipiga. Hapa lipo aibu una. Nyamaza pumbavu wewe. Huna uwezo wa kufanya jambo lolote mbele yangu wewe. Yaani wewe ni sawa sana mwanamke tu kama huyo. Kwa unaongea na mwanamke mwenzio, mwanamke anayepika hapo mbele. Kulia. Maua.
Naomba ubaki na amani. Naomba ubaki na furaha. Najua mapenzi hayalazimishi na mapenzi sio pesa. Najua kweli unipendi, ila tambua kwamba mimi nakupenda sana Maua. Mapenzi ni sawa sana na maji yanayoteremka mlima, huwezi ukalazimisha akapanda mlima hata siku moja. Ila naomba ukae tu ukijua Maua, nakupenda mimi. Nakupenda. Nitaendelea kukupenda. Bakini na amani, kuwa huru na maisha yako. Umeshinda dunia.
Ama lolote. Namshukuru mkono tu hapa. Tuondoke bwana kusema. Ao!
YNG, Young Student Legend. Focus. Ulivosimati ukipita mashaua umebeba kabati, vipipi karimati umevitia kwa pochi na mwendo kustaki. I love you. Wewe mwanzini mashaua yani furu ngai ngai, kwa wale machokodo unawatoa nishai, una pigo za kipwani za vijiwe mtaani, toto mefundwa gayani hutoi siri za ndani, unanichanganya changanya unavosakata vanga vanga, uko nyuma bana umeniachia kisanga, shepo yako bana inaniteka kijanja, humo ndani bana yani furuma ujanja, yeah. Nisitaki niwe mbali.